Si mimi mwenyewe dokta nakohoa. Sasa wagonjwa si wataona huyu vipi? Nimepaliwa. Sasa kuna kitu nataka nikwambie ndugu yangu, haya maisha kama kamari, ukiweka huku watu wanakula huku. Sasa mimi nimekaa nikafikiria, kama udokta of course nimesoma kizungu kipo, sio kachukulia msebia boya boya tu moja. Hadi nipo hospitali nimewekwa mkubwa. Kuna kitu lazima tukumbushane. Unapoumwa sio ndo mkumbuke Mungu. Mnatutesa sana. Ukiingia humu hospitalini kila mtu wa Mungu wa Mungu. Yaani hospitali imegeuka kwa kanisa. Hii sio kanisa, hii ni hospitali. Yaani inaonyesha watu mkiuma ndio mnakumbuka Mungu Mungu. Hii si hospitali. Naweza mimi nikakupiga hata sindano ya kufa kabisa. Mimi ndo Dokta Msebi. Si unakuja Mungu nisaidie, wakati mzima ulishindwa kwenda kusali kanisani. Leo hii unaumwa unaniambia oh Mungu nisaidie. Nikusaidie nini? Mimi ndio Msebia, ndio nikusaidie nikiwa kama dokta. Niambie Msebia nisaidie. Kama juzi kuna mama mmoja alikuwa anajifungua. Hey, ana nyama huyo. Nikasema madokta tunaingizwa kwenye majaribu. Hii inaenda kufanya, nikasema wiwi sikubali. Mama hii analia sauti yenyewe, Msebi nisaidie, Msebi. Nikimwangalia mtu nyama hizi. Nikasema hapana, huyu ananitia majaribuni. Ndio utasikia mara dokta kampiga mgonjwa kidogo, kafukuzwa kazi. Mimi nipenda kazi. Naijua serikali yangu. Yaani kama wameweka kamera hivi zinatuangalia madokta tunafanya nini, walimu wanafanya nini hivi. Lakini vibaka majambazi, walimu kamfanya nini mwanafunzi? Kamera kama zinazunguka, nipo makini. Huyu mgonjwa ananitega. Hii tutasikia joto mara nini, lakini Msebia of course naijua kazi yangu. Nilisomea miaka mingi, ndio maana leo ni dokta mkuu. Bwana, sasa bwana, ngoja niangalie wagonjwa. Kuna mmoja analia humo huku, kiingia tu amejiachia tu mwa. Sasa anatutia majaribuni. Hizi hodi zingine waje wa kike tu tuna.